Mimi leo nimeangalia hospitali haiko sawa, iko na mashida mingi, wagonjwa hawapati services mzuri, kwa sababu inatakana pia wa daktari na wafanyikazi wawe wa kutosha hapa. Hii hospitali ni kubwa, wale watu wa kutibu madaktari ni wachache, na ukiangalia pia services hata support net staff pato ni wachache, na ndio maana nimesema we need to change this hospital status, ikuwe hospitali yenye mtu anakuja anapona hata kama bado ako nje. Na ndio maana mimi nachukua hii jukumu today, naenda kukutana na MCAs ambao hii ni function ya county government. Ninakutana nao leo, nikae nao, niwapatie status yenye nimeona kwa hiyo hospitali, na kama itawezekana as an urgent measure kwa hiyo hospitali, nataka kutokea tu leo na engage CS Duale wa health, na nataka pia ni engage His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto akuje aingilie hii hospitali ili wapatiane facelift kwa hiyo hospitali ya Malava. Hiyo hospitali ni kubwa sana, ina serve the neighboring sub counties, ina serve Navakholo, ina serve Shinyalu, ina serve hata Nandi huku Mosop na ina serve hata Lugari. Na hiyo hospitali iko kwa highway, kwa hivyo inatakana hiyo hospitali ikuwe na uzito kabisa ya viwango ya kusaidia watu wengi. Na nimeingia hapa ndani, ile facelift inatakana hapa hiyo hospitali flooring zake ni mbaya, natakana ifanyiwe flooring. Hiyo hospitali lazima vitanda zinunuliwe. Watoto wenye wanazaliwa kila wakati ni wengi, lakini equipments ni kidogo, incubators ni kidogo, room yenyewe ni kidogo. Inatakana wa expand hii hospitali kwa spaces in every department. Ndio naonelea lazima national government iingilie kwa hii serikali, kwa hii hospitali isaidie ku expand spaces, na itawezekana kwa sababu hatuwezi wajia county government peke yake, na county government pia tunawaambia wafanye kazi yao, si tunaingilia kazi yao, lakini tunataka kuhakikisha ya kwamba tushirikiane nao, watu wa Malava wapate matibabu mazuri. Na mimi hii ni jukumu naanza leo, kwa sababu niko kwa hii serikali.